Tukiwa na msanii, mcheza filamu na mwanamuziki kutoka Tanzania anayejulikana sana kwa uwezo wa kucheza, msichana wa Kitanzania mwenye kupiga muziki wa aina yake ulio na vionjo vyote vya pwani na kusiko pwani. Leo ndani ya VOA Swahili ni Shilole.
Unalijua hilo eh?
Jina langu kamili naitwa Zuwena Mohamed.
Sasa hebu niambie, hii Shilole ilitoka wapi hasa?
Jina la Shilole lilitokana na bibi yangu, alikuwa akipenda hilo jina. Kwa hiyo kutokana na mimi nilivyokuwa nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kujitizama kwenye kioo. Kwa hiyo nilikuwa nikijitizama kwenye kioo, kama nilikuwa nalia basi ninanyamaza. Kwa hiyo akanipa ile jina la Shilole, inamaanisha ni kioo katika lugha ya kwetu ya Kinyamwezi
Kwa hiyo ni Mnyamwezi.
asilia.
Aha, asante sana.
Yeah.
Sasa Shilole, tunafurahi kama umekuja Washington DC. Hebu tuambie yale ambayo umeyaona Washington DC tofauti na nyumbani, yapi hasa imekufurahisha sana labda pengine kwa hapa Washington?
Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika katika mji mkubwa kama wengi wanatamani kufika.
Ni kweli.
Pia nimepata bahati, yani nimekutana na vitu vingi ambavyo sijawahi kuviona tangu nimezaliwa. Huko nimekuja kuona vitu vingi. Kiukweli nime refresh mind, nimejifunza vitu vingi sana. Siwezi kusema ni vitu gani, lakini vingi sana siwezi kuvizungumzia kimoja bali yani. Lakini vitu vingi sana ambavyo nimeviona na naendelea kuenjoy navyo.
Chai ya baridi je, umeiona?
Chai ya baridi nimeiona, yani kama ni ya moto basi ya moto kweli. Maana sio mji hapana.
Mambo mengi eh?
Mambo mengi sana.
Sasa Shilole, wengi wamekuzoea Tanzania, wanakufahamu, wanakusikia kila siku. Labda tu kwa wale ambao hawajasikia, hawajakuona, hebu tueleze siri ya staili yako, staili yako tofauti, na kwa nini ukaichagua hiyo?
Okay, mimi binafsi wakati nataka kuanza kuimba, nilitizama kwamba wasanii kila mtu anataka kutoka na staili yake. Mwingine anataka kuimba Bongo Flava, Bongo Flava wamekuwa wengi sana. Sawa. Sasa mimi nikafikiria nikasema, kuna wasanii wengi wa kike wanaimba vizuri sana. Je, mimi ninaweza kuwa nika mmoja wa wale na nikawapita wale nikawa juu zaidi yao? Nikasema hapana, lazima niwe mbunifu. Kwa hiyo nikabuni style yangu, nikatumia uwezo nilionao kufanya kitu kizuri na kikapendwa na watu wengi. Ilikuwa kama masiara, ndio imenifikisha New York City, Washington DC.
Washington DC.
Ya, sikutegemea kipaji.
Ndani ya nyumba mpangaji sina raha. Anataka kitu huyo, anataka kitu huyo. Mpangaji sina raha.
Katika nyimbo ambazo unatoa wewe, mara nyingi watu wengine wanaweza kusema labda ni mduara, wengine wanaweza kusema ni yani ni bongo flavor ndio, lakini wewe uko tofauti, mandhari ya pengine tuseme watu wa pwani. Sasa wewe hasa au taarabu, lakini si taarabu hasa, ni nini unaita, labda ina jina lake fulani, inaitwaje na ni nini hasa?
Okay, mimi muziki wangu kama unavyodai, wengine wanasema ni mduara, wengine wanasema chakacha. Mimi natoa muziki, yani siufikiri kwamba muziki unakuwa ni muziki wa aina gani. Sawa, ila mara ya kwanza nilitoa ule muziki wa mduara ambao ndio nyimbo yangu ya kwanza ile inaitwa Rawama, ilikuwa ni style kama mduara. Nyimbo ya pili nikatoa haikuwa mduara, ikaja kwenye chakacha. Unaona zote ni asili za Kitanzania. Kwa hiyo najaribu kutohama kwenye miziki ya asili ili mradi vitu vionjo vionekane.
Sawa kabisa. Na labda kwa sababu wewe unakaa zaidi kwenye mtindo huo wa pwani tuseme kwa Watanzania, sasa lengo lako hasa unaoliangalia huko mbele ni nini hasa?
Sitegemei kukaa sana katika muziki wa pwani. Ninahama kama sasa hivi, sio kama nahama kabisa, najaribu kufanya kitu kingine kwa sababu nahisi ninaweza. Ninaweza kufanya Bongo Flava pia. Kwa hiyo kama hivi nategemea kutoa Bongo Flava yangu mpya, nahisi itakuwa nzuri sana. Na mategemeo yangu ni kuwa msanii mkubwa zaidi na kufanya vitu vizuri zaidi. Na nikaweza kuimba nyimbo Kiingereza na watu wakaielewa wa Tanzania.
Kaza mjomba inakutaka uwanjani. Wapi mkaza mjomba inakutaka uwanjani. Ukiona eka eka ujue anaolewa. Ukiona eka eka ujue anaolewa.
Shilole, nakushukuru sana kuja kwenye studio za VOA. Karibu tena, siku zote tunakupenda ukija VOA. Karibu sana.
Asante sana. Okay.